Al Kheri Online TV.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, mama yetu na rais wa nchi yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa wote wa meza kuu, viongozi mbalimbali, mashehe wetu, wahudhuriaji wote, itifaki imezingatiwa. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa ya kuzungumza katika kongamano hili la maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, na mada niliyopewa kuzungumza ni kuhusiana na changamoto za wanawake katika kukuza maendeleo ya kiuchumi. Nawashukuru wazungumzaji walionitangulia, wamenifungulia njia, UKHTY Sada pamoja na Sheikh Izzuddin. Kwa hiyo mimi nitakwenda moja kwa moja katika kuziangalia zaidi changamoto, kwa sababu tayari huu upande wa kuzungumzia uchumi kwa ujumla na unyanyasaji wenzangu wameshauzungumza. Kiuhalisia, Uislamu haukumbagua mwanamke katika swala la kutafuta uchumi. Uislamu umetutaka sote, wanaume na wanawake, tujishughulishe katika shughuli za utafutaji mali. Kwa nini Uislamu umetutaka sote pande zote mbili? Kwa sababu ziko ibada ambazo zimenasibishwa moja kwa moja na umiliki wa mali, ambazo ibada hizi hazijamgusa mwanaume peke yake, bali zimetugusa sote, wanawake na wanaume. Huwezi kutekeleza ibada ya sadaka ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisisitiza zaidi kwa wanawake kama huna mali. Huwezi kutekeleza ibada ya hija kama huna mali. Huwezi kutekeleza ibada nyingi nyingine kama huna mali. Lakini wanawake kisheria wanarithiwa na waume zao na baba zao na watoto zao. Watarithi nini kama huyu mwanamke hajapewa fursa na nafasi ya kushiriki katika kutafuta uchumi? Watarithi madera na mitandio? Hapana, Uislamu haukulikusudia hilo. Lakini katika uhalisia, hasa katika nchi yetu sisi ya Tanzania, ushiriki wa wanawake katika kutafuta na kukuza nguvu ya uchumi binafsi, wa familia na wa nchi kwa ujumla wake ni ndogo mno. Takwimu zinaonyesha ni 14% tu ya wanawake ambao wanashiriki katika juhudi hizi katika ngazi kubwa. Wengi wapo katika zile ngazi ndogo ndogo. Sasa nini kinawakwamisha hawa kina mama wenzangu? Jambo la kwanza kabisa ni mila na desturi zetu. Mila na desturi zetu zimemweka nyuma mwanamke. Mila na desturi zetu zimemkandamiza mwanamke. Ziko baadhi ya makabila katika nchi yetu ya Tanzania mwanamke harithi, lakini wako katika baadhi ya makabila katika nchi yetu mwanamke anarithi vitu vidogo vidogo, haruhusiwi kurithi ardhi hata kama ni mtoto pekee katika familia, kwamba baba ana mtoto mmoja na mtoto huyo ni wa kike, kwa sababu tu ni mtoto wa kike hana ruhusa ya kurithi mali inayo yoyote isiyohamishika kutoka kwa baba yake. Hii imechangia kwa kiasi kikubwa sana kuwafanya wanawake wengi kuanzia kwenye ngazi ya familia kuwa nyuma katika masuala ya kiuchumi. Lakini sababu ya pili ama changamoto ya pili ni dini yetu kueleweka vibaya. Dini yetu ya Uislamu inamtaka mwanamke aachwe huru, mwanamke apewe nafasi kwanza ya kutafuta elimu, ambayo mwanamke anapokuwa na elimu Inamsaidia katika hii kazi ya kutafuta nguvu ya kiuchumi. Ndiyo maana amri ya kusoma iliyotolewa ndani ya Qur'ani haikumbagua mwanaume ama mwanamke. Lakini vile vile Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam katika kuisisitiza elimu alisema talabul ilm faridhatan ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni faradhi kwa Waislamu wote. Lakini kwa miaka mingi na miongo mingi mwanamke wa Tanzania amekuwa akiwekwa nyuma katika swala zima la kutafuta elimu. Visingizio vimekuwa ni vingi ambavyo havina hata mashiko makubwa. Kwa sababu hiyo mabinti wengi ima wamekosa kabisa kusoma au wameishia kwenye levo ndogo sana za kielimu, na hili limechangia kiasi kikubwa kuwafanya washindwe kuingia katika nguvu ya kutafuta kujipatia mali na hatimaye kukuza uchumi. Lakini ukiacha swala hili la elimu, wanawake wengi wanakwamishwa na waume ndani ya majumba kwa kisingizio cha dini. Nasema kwa kisingizio cha dini kwa sababu dini haijasema hivyo. Mwanamke anaweza akawa anataka kufanya biashara, lakini mume anamwambia kisheria huruhusiwi kutoka bila ya ruhusa. Kwa mimi sikuruhusu. Kwa kesi imeishia hapo. Lakini je, kweli dini imesema hivyo? Mwanaume anatumia ubabe wa kumzuia mkewe kwa kisingizio cha dini, na wanawake kwa kuwapenda sana waume zao anaamua akae chini, hatimaye anashindwa kupata maendeleo. Lakini hali kadhalika mwanamke anaweza akawa amesoma mpaka levo ya kuwa daktari, levo ya kuwa mhandisi, levo ya kuwa mhasibu, lakini baada tu ya kuingia katika ndoa mume anamwambia mimi sikuruhusu kufanya kazi. Kwa hiyo wanakaa majumbani na digrii zao, hali ya kuwa madaktari wanawake wanahitajika. Wanakaa majumbani na taaluma zao kubwa wanazipikia tu, wakati jamii ina uhitaji mkubwa wa wanawake katika fani mbalimbali. Hii ni changamoto kubwa ambayo nawaomba wanaume mliopo hapa na walioko huko, muache kuturudisha nyuma kwa kisingizio cha dini. Lakini jambo la tatu na la mwisho ni hawa wanawake kukosa nguvu ya kuweza kuwasaidia katika kukuza uchumi wao. Wanawake wengi wanakosa mitaji kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa nini wanakosa mitaji? Kwa sababu ili waipate hii mitaji, mara nyingi inahitajika wapate mikopo, ima kutoka katika mabenki au kwenye hizi microfinances. Changamoto ya kwanza wanayoipata, dhamana inayohitajiwa na mabenki na hizi microfinance zitakazowezesha wao kupata mikopo. Lakini changamoto ya pili, microfinances nyingi zinatoa mikopo ya riba. Kwa hiyo kwa mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu riba ni haramu, anashindwa kushiriki katika hilo. Kwa ningeziomba mabenki yetu na hizi microfinances ziwapunguzie wanawake masharti ili waweze kupata mikopo na waweze kujiendeleza biashara zao. Lakini pili, mabenki yenye windows za Kiislamu muwarahisishie wanawake kuweza kupata mikopo miepesi ili waweze kujikwamua na kukuza uchumi wao. Haya ni machache katika mengi ambayo yanatukwamisha, lakini kwa sababu ya muda naona haya yatoshe. Lakini mwisho kabisa namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza alibariki kongamano letu hili, lakini namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe mama yetu nguvu, ampe hekima na busara, amlinde na maadui wa aina zote, wa kijini na wa kibinadamu. Aibariki nchi yetu ya Zanzibar na aibariki nchi yetu ya Tanzania. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.